Ujenzi wa kituo cha kisasa cha biashara kitakachotoa huduma katika nchi za Afrika Mashariki na Kati unaanza rasmi baada ya kuchelewa kwa zaidi ya miaka 10, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla akiwataka wafanyabiashara kujiandaa kuingia katika biashara za kimataifa kupitia kituo hicho. Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Kwenda China manake amefungua milango ya biashara, na hawa wawekezaji ni wa China.
Akizungumza baada ya kupata maelezo juu ya ujenzi wa kituo hicho kitakachojengwa na wafanyabiashara kutoka China ambacho kitakuwa na maduka zaidi ya 2000, amesema ujenzi wa kituo hicho utafungua milango ya kimataifa kwa kuwa bidhaa nyingi zitapatikana badala ya kuagiza kutoka China.
Mradi mkubwa unaenda kuibadili Dar es Salaam, unaenda kuibadili Ubungo. Ubungo ya mabasi inakuwa sasa Ubungo ya logistic center ya kimataifa kwa ajili ya kuhudumia nchi za Afrika Mashariki. Hongera kwa Mheshimiwa Samia kuukwamua mradi huu uliosimama miaka 10.
Huu mradi kilojistiki umekaa vizuri kwa jinsi ulivyowekwa hapa. Unaunganisha njia zote kuu za usafirishaji, uko karibu na bandari, lakini vile vile huduma zitakazotolewa hapa ni nyingi na za aina mbalimbali, na itaruhusu hata wale wajasiriamali wadogo wadogo nao pia kushiriki. Kwa hiyo nafikiri ni kupokea tu kwa vizuri, kwa hiki ni kitu ambacho hakitamharibia mtu mwingine yote zaidi ya kuwa kitaboresha utendaji wetu wa biashara.
Mkurugenzi msimamizi wa kituo hicho kitakachojulikana kama East African Commercial and Logistics Center, Kate Wang, amesema ujenzi wa kituo hicho utachukua miezi 8 na kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 280.
After Dar es Salaam become the trading hub and the neighboring countries, after they come to Dar es Salaam, their business not only in Kariakoo, also in Ubungo is going to be promoted.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo.